So wadau, hata kama tunasema justice for Kadamas, kuna wasichana wako Gulf wako na tabia mbaya. So huyu msichana mnaona hapa ni msichana kutoka Siaya County, anaitwa Vivian Atieno. Vivian Atieno alikuja Saudi Arabia kama wale wasichana wengine kutafuta kazi, lakini yeye akakuwa na kiburi, akashindwa kufanya kazi kwa mdosi wake, akatoroka, na badala ya kutoroka akaenda kufanya biashara chafu. So huyu msichana mwenye mnaona hapa, huyu msichana ako na mimba na ametoa. So nataka niwekee ka voice note kako hapa msikize, alafu tena nitawekea screenshot venye alikuwa anaitisha dawa za kutoa mimba na nani alimuuzia hizo dawa za abortion. So hizi ni zile vitu tumesema hatutakubali kwa sababu kuna wasichana wengi wanahitaji msaada na wasichana kama huyu wanastahili kutoka Saudi Arabia kabisa warudi Kenya.
Nikamuuliza hiyo mimba ulipata wapi? Wanambia yeye alishikwa deportation. Alishikwa kapelekwa deportation. Sasa ile hataki kwenda nyumbani sababu hana chochote, akaamua kutoroka kuruka ukuta. Alivyoruka ukuta akapatana na Wasaudi anavyo.
So mnasikia huyu msichana alishikwa akapelekwa deportation akatoroka. Kwa hivyo ni msichana tu mwenda azimu, kichwa ngumu tu kivyake. So watu kama hawa ndio wanasababisha wasichana wengi wale wa Kenya wako na shida wakose kusaidika, na lazima tu expose, na tunataka kuona embassy ya Kenya ikichukua hatua, huyu msichana arudishwe Kenya na wale walimuuzia madawa, sababu nitaweka namba zao, na washikwe na wachukuliwe hatua. So kwanza nataka mnipatie maoni yenu ni gani. Hapa TikTok sitaweka namba kwa sababu watani block, lakini nataka mniambie hizo namba niziweke ama niziwache.
Posema wawili akawa wao Wasaudi wawili ndo walienda wakamrepu, tu walienda wakamrepu mbele na nyuma. Sasa yeye alivyorepiwa kaka kama 5 days, kisha akasaidia venye aliniambia, anasema akasaidiwa na huyo Mganda. Kusaidiwa na huyo Mganda ndo akaenda kwake. Haya, kwenda kwake ndo hivyo. Yani yeye mambo yake hayakuwa yana, yani yajieleza, yani alikuwa anaficha. Unaelewa? Sasa mimi nikaona afadhali niache hiyo story kumuelezea, yani kufanya nini, kumuuliza uliza na venye anaumwa. Nikaona mwanzo nijue niangalie ni jinsi gani venye atapona, ndo nitamuuliza baadaye. Nikamwambia basi wacha nikupeleke hospitali. Akanambia hapana, hata mtoto alishaanguka tayari, ni uchafu niko nayo. Kuna mwanaume nimechat naye asubuhi wa group hawa kuuza madawa, amenitumia picha za dawa, nikanunua hizo nitumie hizo. Nikamwambia kwani una pesa? Yanambia sina hata shilingi. Imagine kwenye alimtoa nilimlipia hata.
So amechat akatumiwa picha ya madawa akanunua dawa atoe mimba. So kazi yake kubwa ni kulala na wanaume ovyo ovyo na akipata mimba anatoa. So wadau, hii video imeenda almost 3 minutes na haiwezi toshea kwa TikTok. So nitatengeneza video moja kubwa, nitaweka Facebook, nitaweka namba zote za wanauza dawa ya mimba na hawa na nini na screenshot muone venye walikuwa na chat.